Bajeti ile leo mama apike nusu, kesho apike nusu. Unashangaa mama anapika leo imeishia kwenye mboga, bajeti ya kesho ameshakuharibia. Kwa hiyo sasa taarifa kama hizo tunawapa waheshimiwa. Sawa bosi wangu. Lakini mimi ni mjasiriamali kama nyie. Kuna wengine tuna vyombo vya mikataba hapa. Si ndivyo? Wewe unapanga labda miezi 6 upambane ulipe ile hela, unashangaa hata mwaka mzima hujalipa. Yaani unaweka lita 1 ya mafuta. Wakati ile lita 1 inataka kupeleka labda kilomita 25 kwa wastani. Si ndivyo? Unashangaa kilomita 17 imewasha taa. Maana yake imefanya nini? Watoto wa mjini wanasema umepigwa. Wanasema umepigwa. Sasa nunua sehemu yenye kipimo sahihi. Hapa AIKANDE APS tunatoa huduma iliyokamilika. Kipimo ni sahihi, lita 1 lita 1 kweli, lita 2 ni lita 2 kweli. Na nikwambie mimi mwenyewe ni msafirishaji, nipo kwenye malori na nini. Ili upate faida ya chombo chochote cha usafiri, ni lazima kwenye mafuta ndio faida inapopatikana. Unaponunua mafuta kwenye kipimo sahihi, ndio unapoweza kupata nini? Faida. Kama ulikuwa unanunua mafuta nenda trip 8, ukaenda trip 11, si faida jamani? Kwa hiyo sasa zingatieni hilo. Mtu anakuambia bwana, mimi nimetoa discount shilingi 100, shilingi ngapi? Lakini kumbe ile shilingi 100 unailipa wewe mara mbili. Kwa sababu bei ya mafuta Tanzania inasimamiwa na EWURA. Imepangwa bei elekezi, mfano ni shilingi 3,200. Unaenda kwambia bwana, mimi nakufanyia 3,100. Hiyo 100 anaifidia wapi? Kwa akili haraka haraka anaifidia wapi? Akileta gari moja la lita 40,000 ile semi, maana yake kutoa shilingi 100 100 ametoa milioni 4. Kuna sasa kama discount ya milioni 4 kwa haraka haraka kweli, yaani hiyo milioni 4 anaitoa discount kwenye gari moja. Ameifiliaje? Maana yake unapigwa, si ndio hivyo? Sasa watoto wa mjini wanasema shtuka. Si ndio hivyo wangu? Sasa ukishtuka unakuja AIKANDE. Si ndio hivyo? Au ukishtuka na hapa WMA taarifa. Mimi yangu machache ndio hayo. Mimi nataka tu kwamba twende kwa haki, twende mbele, tupate faida. Upate faida, nunua mafuta yenye kipimo sahihi ili uweze kufanya nini? Kupata hela. Saa 4 tu jamaa tayari hesabu imeshajaa. Saa 6 saa ngapi natafuta mboga na nyumba ndogo naye ipate. Sasa kama umepika kwenye mafuta na matango. AIKANDE oye! APS oye! WMA oye! Wasafirishaji oye! Safi sana, karibuni sana.